Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimepata fursa ya kuweza kumuuliza Dr. T.R.Msigwa maswali yafuatayo. Kwa fursa hii niliyopata, naomba nikuulize maswali yafuatayo. Swali la kwanza, ndani ya mwaka huu unaenda kumalizika, ni changamoto gani uliokumbana nazo hasa kwenye kusaidia watu walioathirika na virusi vya ukimwi?
Kwanza na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa kufanya kipindi na wewe. Changamoto niliyoipata au naendelea kuipata ni vipimo. Vipimo vimekuwa vikitoa majibu tofauti tofauti ambayo yanaweza yakawakatisha watu tamaa, lakini kwangu mimi naona ndiyo yanazidi kuleta hali mpya ya fikra ili niweze kufikia katika lengo ninalokusudia. Lengo ninalokusudia ni kutatua changamoto za vipimo ili mtumia dawa na mtu mwingine atakayekuja aweze kupata mafanikio makubwa, kwa sababu nimeweza kutatua changamoto ambazo zinaonikabili mimi kama T.R.Msigwa, na nazichukua kama ni changamoto kwa sababu ni matatizo yanayowagusa watu kwenye safari ya maisha yao, kwa sababu anataka apate kitu fulani lakini hawezi kupata kitu kile kwa sababu kipimo kinakuwa na majibu tofauti. Na hii hatuwezi kuelewa aliotengeneza kipimo ana maana gani hasa. Ni kipimo kiko ndani ya muda lakini kina majibu tofauti na uhalisia wa maelezo yaliyokuwa ndani ya kipimo. Lakini kwa mtazamo wangu naona ni changamoto inayonifanya akili yangu izidi kufikiri kwa upana zaidi, nini nafanya niweze kuondokana na changamoto. Kwa hiyo kwa mwaka huu ambao unakwenda kumalizika, changamoto kubwa ni vipimo vinatoa majibu tofauti tofauti, na hii inawakwamisha watu wengi na inawachokesha watu wengi, lakini mimi naamini tunakwenda kupata jawabu zaidi kutokana na uwezo wa kufikiri na kulitafutia jawabu changamoto ambayo nimeipata. Naam, swali lingine.
Swali lingine, hadi sasa umewezaje kupata ufumbuzi wa changamoto ulizozipata kutokana na wagonjwa walioathirika na virusi vya ukimwi?
Yes, swali zuri. Changamoto nimezipatiaje jawabu? Kila kukicha nawaza nini nifanye ili niweze kuwa na suluhisho.